Praise the name of the Lord.
Amen.
Knowledge changes your priorities.
Maarifa hubadilisha mambo ambayo unazingatia sana.
Write that down.
Andika hilo chini.
Knowledge will change your priority.
Maarifa hubadilisha mambo unayozingatia sana.
And if you don't have your priorities right,
Na kama una mambo unayozingatia kisawasawa,
priority is having the correct and the right thing in their place.
kuzingatia ni kuwa na mambo kwa wakati na kwa mahali pake.
This prostitute
Huyu kahaba
had her priorities.
alikuwa na mambo ya kuzingatia,
At this juncture, all she wanted is to get water.
na katika hapa mahali alikuwa anataka tu kupata maji
Before evening comes,
kabla ya jioni kufika,
because in the evening other ladies will be coming to fetch water.
kwa sababu jioni wasichana wengine wangekuja kuteka maji,
And she didn't want to meet with them
na hakuwa anataka kukutana na wao
because of the havoc she had caused in the village.
kwa sababu ya maafa aliyofanya katika kijiji.
So she wanted to pick the water and run to her house.
Alikuwa anataka tu kuchota maji na kimbie tena katika nyumba,
And she had an encounter with Jesus.
lakini alikuwa amekutana na Yesu.
When she encountered Jesus,
Wakati alikutana na Yesu,
her priority changed instantly.
mazingatifu yake yakabadilika papo hapo.
The water and the pot were no longer important.
Maji na chungu akikuwa sasa kitu cha kuzingatia tena.
Why are you hanging on that pot?
Kwa nini wewe uko na hiyo chungu?
Very simple.
Nyepesi sana.
It's because your priorities are wrong.
Kwa sababu mambo unayozingatia ni makosa.
And when you have your priorities wrong,
Na wakati uko na mazingatifu ambayo si sawa,
write this down, you are living outside your purpose.
andika hili, unaishi kinyume na purpose, kusudi lako.
Kusudi. Every time in this world,
Kila wakati katika maisha haya
your priorities are inverted.
mazingatifu yako yanabadilishwa,
You are living outside your purpose.
unaishi kinyume na,
Write this down.
andika hiyo chini.
And that denies you an opportunity to maximize your potential.
Na hayo yanakuzuia nafasi ya kuweza kuimarisha uwezo wako.
This lady,
Huyu msichana
she was just picking a man at her way.
alikuwa tu anachukua mwanamume anatupa.
Unajua Samaria kulikuwa na mchawi alikuwa anaitwa Simon. So I believe she was consulting Simon so that she can have power to pick the woman she wants. I mean the man she wants.
Hiyo iko katika Act, kitabu cha Act. Simon.
Praise the name of the Lord.
Amen.
One young girl told me one day,
Msichana mmoja mdogo akaniambia siku moja,
after she gave her life to Jesus,
alipopeana maisha yake kwa Yesu,
and she had AIDS.
alikuwa na ukimwi.
Yeah, she came with a sores all over her body.
Akakuja akiwa na vidonda mwili wake wote.
And she told me, Pastor,
Akakuja akamwambia mtumishi,
the life I've lived,
maisha nimeishi,
I have got the power to pick any man I want in this life.
nilikuwa na uwezo wa kumchukua mwanaume yeyote yule ningetaka.
I said, how are you doing that?
Akamuuliza, ulikuwa unafanya aje hayo?
She said, I had my babu in Kwale.
Akasema alikuwa na babu yake huko Kwale.
So when I go there,
Akamwambia akienda hapo,
by the time I come back,
baada ya kurudi sasa,
the man I target, I'll get him
mwanaume niliyokuwa nikitaka nampata katika vile mimi mwenyewe nataka.
at my terms. Praise the name of the Lord.
Amen.
But she said, this is what it has given me.
Lakini akasema sasa haya ndio matunda ambayo nimepata.
Praise the name of the Lord.
Amen.
This lady,
Huyu msichana
she missed one thing:
alikosa kitu kimoja, nafasi kubadilisha
the opportunity to turn around and become one of the most respected women in Samaria.
kuwa mtu wa kuheshimika sana katika Samaria.
The small things you are doing today,
Vitu vidogo tu zile unazofanya unaweza fikiria zinakusaidia,
you may think they are helping you, but they are denying you an opportunity to be one of the most influential people in this planet.
lakini zinakunyima nafasi kuwa mtu ambaye anabadilisha sana katika nchi,
Because you cannot exploit your potential.
kwa sababu huwezi kuinua uwezo wako.
You can never maximize your potential
Hauwezi kuinua uwezo wako
when you are outside your purpose.
wakati uko kando na nafasi yako.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You can either settle for crumbs
Lakini unaweza kaa kwa maumivu.
when you are crumbs, ile vipande pande ya mikate.
Crumbs.
You can settle for crumbs when you have an opportunity to have the whole bread.
Oh. Lakini unaweza chukua hiyo vipande vidogo vya mkate wakati uko na mkate wote.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
She was just influencing a few men.
So alikuwa tu ana influence wanaume wachache, lakini wakati ukafika,
But a time came, not only a few men, but the entire city was listening to her.
lakini si wachache tu, lakini jiji lote lilikuwa linamsikiliza.
That is the opportunity she was using.
Hiyo ni nafasi alikuwa anatumia.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So I pray tonight,
Hivyo naomba mchana wa leo uangushe, uangushe, uangushe uchungu.
drop. I said drop. Drop the thoughts. One young man,
Mwanaume mmoja mdogo,
stand up as I finish.
unaweza simama napokamilisha.
One young man, he was an assistant pastor.
Kijana mmoja alikuwa msaidizi wa mtumishi,
And he was a pastor in the church.
alikuwa mtumishi katika kanisa.
And he was sleeping with a woman,
Alikuwa analala na mwanamke
a number of them in the church.
kwa namba kadhaa,
Tell your neighbor they were in the church.
walikuwa katika kanisa.
Hebu ambia mtu walikuwa kanisani.
Ambia mtu walikuwa kanisani,
Hebu mwambie tena walikuwa kanisani.
walikuwa kanisani,
Okay, good. They were in the church.
walikuwa katika kanisa,
And the young man was sleeping with them.
na huyu kijana alikuwa analala na wao.
He was one of the pastors in the church.
Alikuwa mmoja wa watumishi katika kanisa.
Amen.
Amen.
And he continued like that.
Akaendelea vivyo hivyo, lakini siku moja
But one day, he had an encounter with Jesus.
alikutana na Yesu.
Hebu sema an encounter.
Hebu mwambie kukutana.
One day, he had an encounter with Jesus.
Siku moja alikuwa amekutana na Yesu.
And she went to that woman
Akaenda kwa huyo mwanamke akamwambia, kutoka leo
and told her, from today, I'm not going to do it again.
siwezi fanya hilo tendo tena,
And an encounter with Jesus, and I've decided to be born again.
na mimi nimekutana na Yesu na nimeamua kuokoka. Amen.
So the woman was very annoyed,
So huyu mwanamke alikasirika sana na akaenda kwa mtumishi mkubwa na akamwambia mtumishi mkubwa, akamwambia huyu pastor
and they went to the senior pastor and told the senior pastor, this pastor has been sleeping with me.
amekuwa akilala na mimi,
And she told everybody.
na akaambia kila mtu.
So the senior pastor had no choice
So huyu mtumishi mkubwa hakuwa na chaguo lingine
but to stop the young man from being a minister.
kumsimamisha tu yule mtumishi kuwa mtumishi tena.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Listen to me.
Amen.
You have a choice.
Uko na nafasi ya kuchagua,
Either to find favor with the people around you
kutafuta kibali kwa watu walio karibu nawe, ama kutafuta kibali kutoka kwa Yesu.
or to find favor with Jesus. He made a decision.
Akafanya chaguo, akaambia pastor, akamwambia ni kweli, nimekuwa nikihusiana na wao, si mmoja, lakini nimebadilisha mawazo yangu, nimekutana na Yesu na nimesema hapana.
He told the pastor, Pastor, it's true. I have been sleeping with them. Not one, but I made up my mind. I have an encounter with Jesus. And I've said no. So they removed him from the church.
So akamtoa katika kanisa.
But as we are talking today,
Lakini tunapozungumza leo,
he's one of the most powerful ministers we have in this world.
lakini ni mtu aliye na nguvu sana katika nchi ya leo kama mtumishi.
Why?
Kwa nini?
He made a decision
Alifanya uchaguzi wakati alikutana na Yesu.
when he had an encounter with Jesus.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
If you continue coming here
Kama utaendelea kuja hapa
and you continue carrying the pot,
na ukiendelea kubeba chungu ukiwa unaificha, lakini nakuhakikishia itakuua.
keep hiding it, but I guarantee you, it will kill you. Drop it today and you find your place in the kingdom.
Iangushe leo na utapata nafasi yako katika ufalme, na utafanya mambo ya kitofauti katika maisha.
And you make a difference in this life. Or you live that life of secrecy
Ama uishi hayo maisha ya kujificha
for the rest of your life.
katika maisha yako yote,
And by the time you'll be dying,
na katika wakati utakapokuwa ukifa
you'll be having more than 10 sicknesses in your body.
utakuwa na magonjwa zaidi ya 10 katika mwili wako, kwa sababu unaishi katika majificho.
Because you live in secrecy. There are things you are always pressing in your life.
Kuna mambo ambayo unafinyilia sana katika maisha yako.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Because you want to come here and be called a good sister.
Kwa sababu unataka kuja hapa uambiwe huyu ni ndugu mzuri,
That is all what you want.
hiyo ndio unataka,
But within you, you are dying.
lakini ndani yako unakufa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Imagine you come here,
Au fikiria sasa, umekuja hapa unapiga makofi
clap your hands, and you know where you have come from last night.
na unajua mahali umetoka usiku, unakuja
You come here, and you have a charm with you.
na uko na ilizi uliacha mahali, unaibeba katika mfuko wako na
You left it somewhere. You carry it in your bag. And you say, we are okay.
unasema tuko sawa, tuko sawa.
We are okay. Pastor Jesus will look at you,
Pastor Jesus atakuangalia, anatabasamu, atakuacha, lakini nakuhakikishia
smile, and leave you. But I guarantee you, you are one of the most stupid people in this world.
wewe ni mtu mjinga sana katika hii dunia,
Because you are dying from within.
kwa sababu unakufa kutoka kilindini mwako.
Bwana sasa.
Amen.
Kuna msemo wa Kigiriama inasema ile mtu anaogopa ai asai. Bwana sasa.
Amen.
Bwana asifiwe.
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 Amen.
Hallelujah.
Amen.
Listen to me.
Nisikize leo, badilisha mawazo yako.
Today, make up your mind. If you have a pot, drop it now.
Kama una chungu, iangushe sasa.
How many have been carrying a pot? Lift up your hand.
Wangapi wangekuwa tumebeba chungu?
Lakini pastor, mbona unauliza namna hii?
Mwingine anauliza mbona pastor anauliza hivi?
Si ungengojea tukaja polepole tukakuona kwa ofisi. Hii nyungu inaachwa hadharani mbele ya watu. Hiyo ndio uponyaji unakuja.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi wanataka kuwa na encounter na Yesu?
Wangapi wanataka kukutana na Yesu?
Inua mkono. Weka mkono chini.
Weka mkono chini.
Basi tumeambiwa kama utakuwa na encounter na Yesu lazima uweke nyungu chini. Sasa kama una kanyungu, songa mbele hapa.
Kama una nyungu kuja hapa mbele.
Ukaache hapa leo.
Ukaache leo,
Alafu uende nyumbani.
alafu uende nyumbani.
I'm just giving you an opportunity
Nakupa tu nafasi kubadilisha maisha yako.
to change your life. You know,
Wajua,
You have your own life.
Umekuwa katika maisha yako mwenyewe.
And I have my life, you have your life.
Mimi niko na yangu na wewe uko na yako.
And the life is in the hands of God.
Na maisha yako katika mikono ya Mungu.
So God sent his servant today.
Sasa Mungu alituma mtumishi wake leo.
And he said, go and tell them to drop the pots.
Akawaambie, enda waambie waangushe chungu zenye wako nazo.
I guarantee you, you will not have come here to shout
Na kuhakikishia hatukuja hapa tu kupiga nduru
if there was nobody who had a pot in this room.
kama hakuna mtu aliyekuwa na chungu katika nyumba hii.
I guarantee you.
Na
I guarantee you now.
kuhakikishia sasa,
For him to come and make the noise, I mean shout the way he has shouted here,
kwa yeye kuja na kusema alilosema hapa,
it's because the Spirit of God wanted to rescue somebody.
na kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa anataka kumuokoa mtu fulani.
There is somebody who wanted to be rescued today.
Kuna mtu aliyekuwa analengwa ili aokolewe.
The angels to rescue are allowed with us now.
Malaika wa kuokoa wako nasi sasa.
The presence of God to change your life is here now.
Uwepo wa Mungu kubadilisha maisha yako kwa hapa sasa.
This is a golden opportunity for you.
Hii ni nafasi ya kipekee kwako.
We keep on clapping hands to you,
Tunakaa tukikupiga makofi.
looking at you as somebody who is okay,
Tunakuangalia kama mtu aliye sawa.
when you are decaying from within.
Wakati unaoza kutoka ndani, ni kwa muda tu, na upepo utakuja,
It's only a matter of time. And the wind will come. And the rottenness in you
na ule uozo ndani yako utaonekana.
will be seen. You will not like it that day.
Hautaupenda hiyo siku.
But the day of grace is here.
Lakini kwa leo neema iko hapa.
Today is not a day of judgment.
Leo si siku ya hukumu, leo ni siku ya neema.
It's a day of grace. It is here to change somebody's life.
Iko hapa kubadilisha maisha ya mtu.
Are you there?
Uko hapo.
You know, there's a day the Lord spoke to me.
Kuna siku Mungu alinizungumzia,
And I called somebody out.
nikahesabu mtu,
I think it was about healing.
ilikuwa kuhusu kuponya.
And after I finished the meeting,
Na baada ya kumaliza mkutano, huyo mtu akakuja kwake.
then the person came to me. He said, Pastor, you know you are talking about me.
Akamwambia, mtumishi, unajua ulikuwa unazungumzia kunihusu,
But I felt ashamed, I didn't want to come.
lakini mimi nikahisi aibu, sikuja.
So I want to pray for me.
Kwa hivyo nataka uniombee.
I told her, the anointing to heal is no longer there.
Mimi nikamwambia ule upako wa kuponya sasa haupo, ulikuwa tu kwa wakati ule.
It was for that moment. So keep your sickness,
So wewe jiwekee magonjwa yako, kwa sababu ule lilikuwa chaguo lako.
because that was your choice. The grace to transform your life
Neema kubadilisha maisha yako iko hapa sasa,
is here now. I'm waiting for you.
na kusubiri.
Drop the pot now.
Angusha chungu sasa
I'm waiting for you.
na kusubiri.
God is not a liar.
Mungu si mwongo.
He cannot do businesses that are not adding value.
Mungu hawezi fanya biashara ambayo ina dhamana kwa hali yoyote ile.
God wants to change the life of someone
Mungu anataka kubadilisha maisha ya mtu
so that the real potential can be released.
ili ile dhamana iliyo ndani yake ionekane.
This woman went out as prostitute.
Huyu mwanamke alienda akiwa kahaba,
She came back as an evangelist.
alirudi akiwa kama mwinjilisti,
Turned around the entire city of Samaria.
akabadilisha jiji lote la Samaria,
Ended up becoming one of the most respectable women in Samaria.
akakuwa mwanamke wa kuheshimika sana katika mji wa Samaria.
And I believe during the time of Philip,
Na mimi naamini wakati wa Filipo
they were the strong pillars of church in that city.
walikuwa Ngao ya kusimama na kanisa wakati huo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Accepting your wrong is not weakness, it is the real strength.
Kukubali makosa yako si eti we ni mdhaifu, hapana, hiyo ni kuwa na nguvu.
If you want to know how weak you are,
Ukitaka kujua ni aje uko na udhaifu,
is when you are not able to know you are wrong.
ni wakati uko nafasi ya kufahamu makosa yako.
But when you are able to know you are wrong,
Wakati kama utaweza kufahamu makosa yako,
you must be a very strong person.
utakuwa mtu aliye na nguvu sana.
I thank God for these young people who are here.
Nashukuru Mungu kwa vijana walio hapa.
And I believe one day
Na naamini siku moja
you remember them
utawakumbuka
because of what God is going to do through their lives.
kwa sababu ya mambo Mungu anaenda kufanya maishani mwao.
We drop and drop the pot.
Tunaangusha na kuangusha viungo.
Inueni mikono yenu. Semeni nyuma yangu, Bwana Yesu. Sema kwa nguvu, Bwana Yesu. Siku ya leo ninaweka uamuzi. Hii nyungu naiacha hapa mbele ya madhabahu. Nimesimama hapa mbele ya watu, ninatangaza nyungu sikubebi tena, tunaachana hapa. Yesu, chukua utawala wa maisha yangu kuanzia leo. Roho Mtakatifu, niweke katika msingi wa maisha yangu. Naomba kuanzia leo nitakuwa na madhara katika ulimwengu huu, nitagusa ulimwengu kwa utukufu wa jina lako. Utukufu wako utaonekana katika maisha yangu. Asante Yesu kwa kunihurumia na kunizungumzia siku ya leo. Ninatangaza hii ni mwanzo mpya wa maisha yangu. Father, I want to thank you for these young people.
Baba, nakushukuru kwa vijana.
I'm looking at great men and women of God
Naangalia wanawake na wanaume wa utumishi wa Mungu
that will have impact in this life,
ambao watakuwa na dhamana sana katika hii maisha,
that will make a difference in this life.
ambao watafanya utofauti katika haya maisha.
In the name of the Lord Jesus Christ, let the Spirit of God rest upon them.
Katika jina la Yesu Kristo, acha Roho wa Mungu akawe juu yao.
Let the grace of transformation be upon their life.
Acha neema ya kubadilisha iwe juu yao.
And may you make them agents of transformation in this world,
Bwana, kawafanya watumwa wa mabadiliko
even for the glory and the honor of your name.
kwa utukufu wa jina lako.
I want to thank you, Lord, and I want to bless you.
Baba, nakushukuru na kubariki.
And it is in Jesus' name
Na katika jina la Yesu naomba na kuamini.
that I pray and believe. Somebody say amen.